Hivi ushai kukaa siku moja ukajifikiria kwamba mimi na wewe tunaendana? Eh? Yaani wewe mimi nitakupeleka wapi? Eh? Hata majirani hivyo wanavyokuona kuona unaingia, unajua unanitibu kiasi gani wewe? Yaani hata kukutambulisha tu kwa ndugu zangu wawili watatu siwezi kufanya hiko kitu. Hivi unajua nini? Na paka wawili humu ndani. Yaani hata wakija hapa wanaweza wakakimbia hadi wakazimia kwa kukuogopa wewe. Lakini bado umeendelea kuning'ang'ania, unataka nini? Sikia, kama unataka mchumba, nenda huko Mirembe, katafute machizi wenzio kama umenielewa. Sitaki ukanyage tena hapa kwangu.
Baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa so kosa, mmeshakunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlavyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba na mama, baba, baba.
Na huyo Sweka alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunafanya hizi kazi sana, tumefanya naye sana.
Ehe. Kweli jamaa, hapo freshi. Huyu jamaa na rafiki yake Sweka, ila sasa hivi siwaoni. Umeona? Ila mara ya mwisho nilimuona Sweka yuko machimboni Mpiji.
Mpiji inayojua mimi au?
Ndio, Mpiji wapo huko. Umeona? Wanapakia mchanga kwenye malori. Sasa nashangaa jamaa anatafutwa huyu. Sema dili la hela hili.
Okay, sawa. Nyie endeleeni kumtafuta, mimi ngoja niendelee kupata zangu makopo, ndo kazi yangu hii.
Haina shida. Wewe nenda.
Sawa.
Si ngoja tutafute namna ya kupata hela kabisa hapa. Au unasemaje dadangu? Wewe unaondoka? Hutaki hela?
Ni kweli ni hela, ni hela, ni hela.
Oh baby, आप सुनाओ प्यार का एक कहानी, एक तलाक दीवानी।
Umeenjoy?
Waite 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 waje wajue vile
Pote pale ambapo nimekukwaza labda ujio wangu hapa hata kule njiani, naomba unisamehe. Lakini nikwambia kitu kimoja tu. Huwezi kujua kwamba kinachonisukuma nini mpaka nakuja kwako. Shida moyo. Moyo ndio kila siku unanituma kuja kwako. Wewe ndio mwanamke ambaye moyo wangu umefunguka kwa ajili yako.
Oh baby, oh baby, आप सुनाओ प्यार का एक कहानी।
Unajua ninacheka? Hakika leo nimeamini hatima huwezi kuikimbia kama ya kwako.
एक तलाक दीवानी। Minampa kila sifa venye alivyo mzuri tena alivyoumbika sehemu zote za mwili.
Haya, tuendelee kula.
Ni kweli ni hela, lakini unajua bwana serikali yetu mambo ya ushahidi ni
Acha uoga. Wewe nenda, mimi ngoja nitafute namna ya kupata hela hapa. Nichukue namba zao hapa. Nitoka nitafute kabisa.
Ah, sawa.
Haya.
Halo kiongozi.
Ndio afande.
Huyu mtu nimempata taarifa zake.
Aha, amepatikana?
Nimepata taarifa zake kwamba yupo machimboni kule Mabwepande.
Wapi location?
Kuna machimbo ya mchanga pale, yanapatikana pale pale Mpiji na pafahamu vizuri.
Okay, sawa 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 sawa.
Hivyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa haraka tuandae kikosi tuweze kuelekea pale, kwa sababu pale kuna watu wengi sana.
Hakuna tatizo afande. Ngoja niandae vikosi.
Sawa, nakusubiri.
Umefurahi?
Kiukweli chakula chako ni kitamu sana.
Waite, waite, waite waje wajue vile mi unavyonipenda, hujamwona kama mie. Waite,
Sina cha kusema zaidi tu ya kitamu.
waite, waite waje wajue.
Kingine, mtu ambaye nilikuwa nakula chakula chake ni mtu mmoja tu. Ni mtoto ambaye ulinikutania siku ile. Uliyesema ulimuona. Lakini leo wewe ni mtu wa pili sasa.
Tucheze kuch kuch hota hai, baby आप सुनाओ प्यार का एक कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी, minampa kila sifa venye.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada. Una mke nyumbani unatangaza umtaki, kila kukicha lawama. Yule mama Idi alikusaidia kipindi unaumwa.
Vipi? Umeshafika kituo cha polisi kwenda kushtaki?
Nimesha ripoti na jeshi la polisi linazidi kufuatilia, na kesho inabidi tuende kituoni.
Tukawasikilize tena ili tujue walipoishia ni wapi.
Hakuna shida mke wangu. Lakini kesho nenda nakutana na watu wa muhimu sana. Inabidi tuende mwenyewe.
Hakuna shida. Tuwasiliane.
Yalo ndani yangu hata siona kuniliwaza, habebe nilo nayo japo kinafiki kunipumbaza. Histori yangu sioni hata kumdokeza, hivi ni nani atanielewa histori yangu? Na kama ni darasa inatosha, msalaba nilobeba nalielemea. Yeah. Nasi nimetupa kwenye jangwa mwenyewe, sina msaada, ni wewe, ni wewe. Kama ni safina,
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
kama ni safina lisinipite,
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
kisemo kwa ubaya yasinifike. Kama ni safina lisinipite, kisemo kwa ubaya, kwa ubaya, yeah.
Doli, nafahamu natambua kwamba mimi ndio bosi wenu kwenye kampuni.
Ndio boss John, wewe si ndo bosi wetu?
Hapana Doli, yupo bosi mwingine ambaye anahusika na kampuni hii ambaye ndio bosi mkuu, na kesho alikuwa anatamani sana kuongea na wewe, na anatamani sana kuongea na wewe kama sekretari wake kwenye kampuni yake, kwa sababu kuna kazi ya muhimu sana anataka kukupatia.
Dada, chakula ni kitamu.
Mara ngapi nakwambia umeze kwanza?
Dada, nakisifia tu chakula.
Sawa. Kula.
Hakuna shida.
Na kaa ukitambua kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye aliniruhusu ni kuajiri kutokana na elimu yako, na ameona unafaa kuweza kufanya kazi kwenye hii kampuni.
Dogo.
Kaka, karibu.
Wewe vipi?
Poa.
Unanenepa tu. Haya, kaa hapo wewe.
Nikakupakulia kaka chakula.
Hapana. Mimi chakula.
Hata kidogo tu taki.
Hapana, nisaidie maji ya kunywa.
Maji tu?
Yes.
Sawa.
Masikio. Jemima. Kwa hiyo kama unakula uweze kuongea.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu nimenuna.
Umenuna? Kwa nini?
Kwa sababu huji kila mara.
Kwa hiyo kama sipendi kuwatembelea ndio umenuna. Ni vibaya. Binti kama wewe hutaki kununa hata kidogo. Si ndivyo Jessica?
Na Doli, ningependa nikupe habari njema kwamba mshahara wako kwa sasa umepanda sana. Umeongezewa asilimia kutoka 70% mpaka sasa hivi utapata 80% ya mshahara wako.
Kweli?
Seriously.
Kaka, nilikuwa nakusubiri nikwambie kitu. Wewe mbona umetutenga sana?
Nimewatenga kwa sababu ya majukumu. Lakini ninapopata muda kama huu hapa, lazima nije kuwaona. Ndio maana nimekuja. Kama mdogo wangu.
Bosi, kazi ulioniachia niifanye nishaimaliza.
Ni jambo zuri kama umemaliza.
Kaka, nilikuwa na ombi moja kutoka kwako kakangu. Si unajua mimi mdogo wako unapenda michezo?
Ndio mdogo wangu. Natambua kwamba unapenda mchezo tangu ukiwa mdogo. Vipi kwani? Kuna shida?
Kule shuleni kuna watu walikuja wanataka watoto wenye vipaji. Na mimi nilikuwa naomba nijiunge, kuna mchezo wa umisi wa watoto. Kama utajali kakangu.
Jemima, hakuna shida mdogo wangu. Mimi niko tayari kwa kusapoti kila kitu ambacho unachokitaka. Lakini kubwa zaidi ni kuwa imara na kumaanisha kitu ambacho nakisema. Si ndivyo? Tuendelee kula chakula kwanza.
Na hii Doli ni kutokana na utendaji kazi wako. Umekuwa ukijituma sana kwenye kampuni. Na hili nimeliona na bosi pia ameliona. Kwa hiyo hongera sana, na nafikiri vitu vizuri vitazidi kuja endapo tuendelea kufanya kazi na kuwa mwaminifu kama hivi.
Bosi, unamaanisha?
Namaanisha kwamba mshahara wako umepanda, na hii ni iko serious kabisa. Mimi kama mkurugenzi nakupa hii taarifa nikiamini kwamba kila kitu kinachohusiana na fedha ama mshahara wako utaweza kupata kwa wakati, na ni kiasi kikubwa sana tofauti na kile ambacho ulikuwa unapokea mwanzo.
Kwa hiyo Doli, wewe nenda nyumbani ukajiandae. Jiandae, alafu nitakupeleka kwa bosi.
Jessica.
Abeka.
Habari za hapa?
Safi.
Najua unajiuliza maswali mengi. Kwa nini leo nimekuja nimependeza kiasi hichi?
Haswa?
Ila kaka, umenitisha maana ulivyokuja mpaka na yani nimeogopa. Kulikoni hivyo jamani?
Oh, kwamba uliogopa?
Nimeogopa sana kakangu. Kwani siku hizi unafanya kazi gani kakangu?
Oh. Kwa sasa hivi mimi kazi ambayo naifanya ni ya engineering. Kazi kubwa sana.
Engineer? Namna hii?
Ndio, uone kama nimependeza, nimevaa nguo ambazo zinafaa.
Kwa umetoka moja kwa moja kazini?
Yes.
Yaani hata kubadilisha hujabadilisha, ndio hivyo hivyo?
Unajua mimi sio sharobaro kama kipindi kile nilikuwa ni mtanashati. Natoka kama naenda ofisini, natoka kama je naenda wapi, mwenyewe mpaka nakuchanganya. Sasa hivi kuja kuangalia hata nikija hapa, uso utohangaika tena. Mara ni kwa msumbue kwamba nioshe shati zangu niende kazini, hapana. Sasa hivi nitakavyo kurupuka vile vile.
Kama umevaa hivyo sawa.
Ingine na nitakuachia utakafua vizuri. Alafu utakutunza kwenye begi.
Kaka, mimi nguo yako niitunze ndani. Hivyo ilivyo.
Kaka.
Sasa kama unanicheka tena.
Ni bora kikae kwenye begi, maana kikaa kwenye kabati, fanya tatuboa kabati.
Ndio masia.
Kumbe kazi ya uinjinia ndivyo ulivyo. Sikujua kama kazi ya uinjinia ndivyo ulivyo hivyo.
Baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama. Kila siku maugomvi, mangumi, mnatufunza nini? Mnapigana hadharani, hamuendi chumbani, mnatuelimisha nini? Kosa sokosa, mmesha kunjana kila kukicha, afadhali ya jana. Kumbukeni mtoto mlavyo ndivyo akuavyo, ndivyo akuavyo. Vipi tabia zetu zikifanana na hizo, lawama zote zitabaki kwa baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama, baba baba na mama.